Niwashukuru kwa maamuzi mazito yenye busara yenye hekima ya kuliona hili, kuanzisha ofisi hapa Mbeya. Na bahati nzuri umesema wewe umekaa nje na umechuma mambo mengi. Sasa sisi wana Mbeya tunakukaribisha pamoja ni kwako.
Amen.
Swala la elimu kweli kama ulivyosema ni lazima sasa uende na soko. Asubuhi nilikuwa na kijana mmoja amemaliza degree yake.
Ndio.
Anadaiwa shilingi 900,000 na ana shilingi 700,000 mfukoni.
Mm.
Sasa nikawa nazungumza haya kwamba umesoma masomo yepi ambayo yako sokoni.
Ndio. Sasa kabisa.
Na tunapozungumza swala la nchi ya Tanzania, nchi ya viwanda ambayo tunaenda sasa kwenye uchumi wa kati.
Yeah.
Nafikiri mtakuwa mnajibu swali sasa na kumsaidia sana Mheshimiwa Rais.
Sana. Sana, sana.
Kwa vile tunaanzisha viwanda lakini bado utaalamu unahitajika.
Sana.
Yamkini wengi wamesoma lakini hawajasoma haya masomo yanayoendana sambamba na uchumi huu tunaotafuta huo.
Sana.
Sasa kazi mnayo niwape tu kwa kuwapa kazi ni kuendelea kujitangaza na mtumie vyombo vyetu vya ndani, vyombo kama vile TV, ili watu wafahamu kwamba pamoja na kuanzisha kule Mwanza, kule Arusha, Dar es Salaam, mimi nifikiri sasa makao makuu yawe ya abroad universities, si ndio? Universities of abroad yawe Mbeya.
Amen.
Kwa sababu zote, kwa sababu tukisema Mbeya ina historia isiyofutika.
Yeah.
Kwanza ina uchumi ulio stable.
Sasa.
Tofauti na mikoa mingine. Kwa sababu wakulima, wananchi wa Mbeya mwaka mzima huwezi ukamwona mtu anaomba chakula.
Yeah, that's right.
Na sasa hivi Mbeya, mimi na halmashauri mbili, na halmashauri jiji la Mbeya pamoja na halmashauri ya Mbeya vijijini, kwa wakati mwingine nasema vile.
Ndiyo.
Tuna zao hili la pareto.
Yeah.
Ni nchi ya pili kwa dunia.
Very
Kwa Afrika ni ya kwanza Tanzania, ambapo inazalishwa sana Mbeya vijijini.
Yeah.
Tuna parachichi.
Yeah.
Tuna viazi.
Mm.
Kwa hiyo yote haya yanaipelekea Tanzania sasa tunapokwenda kwenye nchi ya viwanda, na uchumi wa kati, Mbeya ndio sasa kitovu. Kwa maana sasa nilivyosema kwamba makao makuu ya hapa ili wote wapitie hapa alafu waende nje.
Amen.
Vijana wapo na fursa mlioisema kwa gharama ndogo, na mimi naungana nyinyi.
Yeah. Yeah. Amen.
Nichukue nafasi kuwapongeza.
Asante sana.
Asanteni sana kwa kunialika kuja kufanya uzinduzi huu.
Asante.
Na bahati nzuri na wataalamu kutoka halmashauri jiji la Mbeya ambao maafisa elimu wa sekondari na shule za msingi ambao sasa wasaidie wale vijana wanaomaliza elimu zao kidato cha 4, kidato cha 6, tayari kuwasaidia ili haya mazao wanaozalisha badala ya fedha walizonazo zikikaa mfukoni ziwasaidie kupata elimu.
Yeah. Kupitia changamoto nyingi ambazo zipo katika nchi zote, Tanzania ikiwemo, katika elimu, kwamba vijana wengi sasa hivi wana kwenda bila ajira. Research nyingi zimefanyika, inaonekana kwamba hawasomi vitu ambavyo viko kwenye soko. Tunakosa ushauri wa nini cha kusoma kile ambacho kiko kwenye soko kwa wakati huo. Lakini pia vijana wengi hawajajua wasome nini kule mashuleni, na hata wao ambao wamefika, wamechaguliwa, wamejikuta kwenye programu ambazo hazina soko, tunawaambia wajitegemee. Lakini kujitegemea ni mindset, ni kitu ambacho kinatakiwa kutayarishwa mtu mapema, ajue kwamba ajira ni adimu na ajue kwamba namna gani jinsi ya kujitegemea. Kwa taasisi hii, kwa kushirikiana na vyuo vikuu vya nje ambavyo vilitakiwa kuwa na ofisi, sisi tunawakilisha hapa Tanzania kwenye nchi za Marekani, Canada, Australia, India, South Africa, UK, Norway na Denmark. Tumepata mahusiano ambao wao wamefanya research nyingi na wanasaidia nchi mbalimbali, na sisi bahati nzuri tumekuwepo, tumeishi, tumekaa huko, tukaitap into that opportunity. Kwa hiyo wao kwanza wanasaidia watu ku unlock their potentials, lakini pia wanatoa mafunzo ya scholarship au gharama nafuu sana kwa wanafunzi kuweza kusoma katika maeneo yale ambao wanadhani serikali inayahitaji. Kwa ni sisi sasa tunaenda mashuleni kuwa laini na policy za nchi zinasemaje. Kwa mfano sasa hivi ni viwanda, Kuelekea uchumi wa kati. Tunatafsiri kwenye viwanda ni program zipi zinatakiwa zisomwe, kwenye uchumi wa kati kufikia ni program gani zinatakiwa kuzisomwa. Hilo la kwanza. Lakini pia la pili ni kwamba kuna watu wamesoma degree wako mitaani hawana kazi. Dunia ya leo wanatakiwa wapate special skills, kama ni kwenda kulima mpunga, kama ni kwenda kulima avocado, kama ni kwenda kulima maua, wawe na special skills za ufugaji ambazo ni online courses zinafanyika all over the world na zina market kubwa sana sana. Mtu anasoma kwa gharama ndogo nafuu, mwezi miwili, miezi mitatu anaenda kuziapply. Lakini pia hata masoko tumeyatayarisha, hata masoko huko nje wenzetu wanayo. Tumepartner na vyuo vya Agro College South Africa, Canada, America na India, ambao wao na Wachina wako tayari kufanya hivyo. Kingine, hata wafanya biashara tumedhani kwamba wawe napata fursa za kuweza kutembelea nchi za nje. Tunaenda pia kuanzisha online Universities Abroad Online Studies. Ni chuo cha kwanza naweza kusema ambacho sasa kitakuwa watu wanasoma online kwenye vyuo mbalimbali nje ya nchi kwa scholarship na malipo kidogo peanut, ambayo watu ambao wamesoma degree ambazo wanaziona kwa leo hazina tija labda au anataka badilishe, anaweza akaingia online huku anaendelea na kazi zake. Na wale ambao wanataka kusoma special skills kwamba mimi niko hapa nataka kufuga kuku lakini kiutaalamu nifuge vipi, watasoma online short courses ambazo zitawaandaa direct kwenye hiyo. Kwa hiyo ni kama Open University ya kwanza nchini, na tumedhani mimi natoka Mbeya, ni nyumbani, na tuanzie nyumbani, charity starts at home, kwamba tuanzishe hii hapa online connections ambao watu watakuwa wanakuja, tunawafundisha how to study online kwa muda mfupi, then tuna hook up na hizo program mbalimbali ulimwenguni kote. Kwa hiyo tuna center, Mungu ametubariki, tumeanzia hapa. I mean, tunayo zone office Mwanza, zone office Arusha, alafu Dar es Salaam mbili na hii hapa. Tunaenda Dodoma, tuna wawakilishi na tumeambiwa tutapata nyumba within 2 months tutakuwa huko.
Nashukuru mkuu wa wilaya kwa kuitikia wito huu. Sio rahisi, lakini kweli umeweza kuheshimu na kufika mahali hapa. Mungu akubariki sana. Na wote mliofika hapa, Mungu awabariki. Tumefurahi na tumewasikia, mmetoa mchango mzuri na mwitikio mzuri. Nina imani kwamba mbele yetu kuna mafanikio. Mungu awabariki sana.
Shukuru mkuu wa wilaya ya Mbeya Jiji kuitikia wito kuja hapa na mambo mengi sana huko anasubiriwa kila mahala, lakini amekuja ameitikia wito kuja mahali hapa kwa ajili ya kufanya launch ya ofisi za Universities Abroad Representative, na mimi nawashukuru sana. Lakini pia kwa upande wa sisi kwa niaba ya halmashauri ya jiji, kama wadau wa elimu, kama afisa elimu, yani mmefika mahala ndo muafaka.
Amen.
Kipindi hiki graduates form 4 na form 6 ni wengi sana, wanatawanyika.
Amen. Amen.
Wako wasomi mitaani wamemaliza form 6 wana division 1 2 wako mitaani, wamechukua combination ambazo walikuwa hawajui maskini kwamba zitawapeleka wapi, lakini nyie mmekuja kama mwarobaini.
Yeah. Sasa. Amen.
Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, nisiseme sana, nawashukuru sana.
Asante.